Kapteni Kicheko, mlete huyo, anataka kuondoka kabla sijamaliza kutafuta screen.
Tambe.
Mlete huyo
Ah, kuba babake. Unaondokaje kabla mimi nitafuta screen? Nikuache vipi twende huko?
kenge, huyo anataka kukimbia, bado hatujamalizana. Alikuwa anakimbia water break.
Ah, bei anataka zikimbie show zako.
Ananikimbia wakati ni muda wa kunywa maji, ni muda wa mapumziko.
Ah, kuba babake, hii mbaya sana. Hebu kuja kwanza bei, ni cheki kwenye VAR. Ah, jamani jamani, wewe hii faulo umeicheza na kupa adhabu ya kadi ya njano. Pi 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 pi, nenda katumikie.
Hey. Wewe Rukia ulikuwa unanisumbua, oh, kisu chako cha bucha, unataka nikupe vitu ambavyo wengine nawapaga, unalalamikia. Sasa nimekupa unakimbia. Shida nini?
Mimi sitaki tena.
Utaki tena?
Haki ya Mungu bei, nimekoma, nimekoma, niache ni.
Wewe sio kwa mtoto kautaka. Rukia kauta, Rukia kautaka, Rukia kautaka, Rukia kautaka.
Huyo mtoto huyo.
Kautaka mwenyewe huyo. Mtoto kauta, mtoto kautaka. Mtoto kauta. Mtoto kautaka. Huyo mtoto huyo.
Kautaka mwenyewe.
Mtoto kauta, mtoto kautaka.
Mtoto kautaka. Mtoto kautaka. Sema bei. Huo mkonga wako hata ningekuwa mimi nisingekubali.
Soma ndani.
Ah, wewe unaenda wapi?
Wewe kam. Ya
Ah, wewe kimbao mbao. Nenda usifanye lingi. Oh, kicheko. Ungekutana mimi kwangu ya kawaida. Nenda, nenda. Nenda, utaki nini wewe?
Kicheko, naenda kuichapa mpaka asubuhi.
Kaichape, kaichape aswaswa akitoka huko paka amevunjika.
Nasemaje? Niite Narabuku Bei, niite bei.
Watoto wembamba wanaifanyaga hivyo, usimvunje lakini bei huyo mtoto wa watu. Jamani, bei anajifaidia, ila na mimi nitakuwa bei. Hebu nende zangu huku, sitaki umbea, sitaki ushahidi.
Genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale.
Yaani nakushukuru sana shoga yangu. Nimekuita umeitika. Sakina, kilichofanya nikuitie hapa, nimekuita nikuombe msamaha kwa yale yote yaliyotokea. Nisamee mama yangu, na nakuomba msamaha kutoka ndani ya moyo wangu. Yaani nisamee, nisamee. Tuendelee tulipoishia, tuyasahau yote, tuanze upya shoga yangu.
Mara mwisho umeondoka kwa kunitukana wewe, kwa kunizalilisha mimi, au sio wewe? Na kwa kusema kwamba unamtaka Narabuku na unamfuata, sijui kalale naye, si wewe hapo?
Ni mimi lakini kwa alichonifanyia ule baba, hapana, kwa kweli nimenyanyua mikono juu, yaani kanifika hapa, na hivi ninavyokuambia sitamani kumsikia wala kumuona, na ukimuona naomba uniombe msamaha, mwambie Rukaya Kipini anaomba msamaha, harudii tena. Nimekoma mimi Sakina.
Wewe mbona sikuelewi? Kwani Narabuku akufanyia nini?
Sakina, ayaelezeki mama, wanaenda tu kaniombee msamaha, mwambie mimi nimekoma, yaani nimekoma na sirudii tena. Fanya hivyo tu shoga yangu, nisaidie katika hilo.
Leo hii wewe kuniambia hivyo tena? Uliondoka kwa kishindo. Makubwa. Haya, amekushinda sasa.
Ndio inabidi unielewe, yani hayaelezeki. Wewe fanya tu nilivyokuambia shoga yangu. Mimi nakuahidi kuanzia leo hii Nitakaa mbali naye. Yaani hata nikimuona kule niko wazi kubadilisha njia, lakini sirudi, sirudi, sirudi. Nimekoma. Fanya tu hivyo mamangu, tufanye aishi.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao.
Slay Queen Sakina beautiful yonye. Umeniita wangu wangu winja winja, nikajua labda kuna changamoto imekupata. Haya mama, kulikoni choni longa?
Samahani Narabuku Bei. Ni kitu gani ulichomfanya Rukaiya?
Nimemfanya nini Rukaiya Kipini?
Ndiyo, Rukaiya umemfanya nini?
Mbona unaniuliza mama? Unanioji na kutaka kujua ambacho nimemfanya. Kuna nini kwani?
Amna, nataka kujua.
Rukaiya Kipini alileta zesheni, na kwa sababu na mimi maswala ya zesheni sipendi, nimemtia adabu.
Umemtia adabu?
Nimemtia mabao, nimembamiza bao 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 bao, nimemtwanga mabao mwili mzima, na sijaangalia wapi pa kupiga.
Oh. Kama ni hivyo endelea kumtia adabu.
Eh? Kama ni hivyo niendelee kumtia adabu.
Ndio nimeruhusu.
Basi yule popote nitakapokutana naye nitamtia adabu, nitamtia mabao na kono langu hili hapa, nitamtia mabao mpaka adabu imkae, na siku nyingine akome kuwa anawasingizia mabei kwamba tunamtaka, kumbe yeye ndo anatutaka na asemi.
Unajua Narabuku, mimi nimeshangaa. Rukaiya akaja kuniomba msamaha. Na kama ameniambia naomba ufuate Narabuku kaniombee msamaha kwa sababu kuna kitu alichonifanyia sijakipenda. Nikamuuliza ni kitu gani alichokufanyia Narabuku, hajanijibu.
Kwa kitu ambacho nimemfanyia, nimemfanya vibaya. Hawezi kukwambia ni kitu gani ambacho nimemfanyia mwendo wazimu yule, lakini kusema sana za ukweli, nimemtia adabu, nimemtia mabao, nimembagaza, nimemtindinganya adabu anayo yule. Akiniona sasa ni kama anaweza kukaa sehemu ambayo mimi nipo.
Basi ni sawa.
Haujapenda mama?
Nimependa.
Umeipenda hiyo eh? Sasa la kwako umemaliza, na mimi nakupa la kwangu, na nimelikumbuka hapa hapa. Nataka uende ukamchunguze na kumpeleleza Jasmine Mikope, kwa sababu nimempa nafasi ya kufungua magenge pale, na kama unavyojua Jasmine Mikope hanaga jambo dogo, akawi kuleta sengesha pale waganga kibao, mambo akawazesheni. Nimempiga marufuku. Nenda kajue vipi, amefuata maelekezo yangu au bado ana maamuzi yake? Maana kichwani yule ana wagewage, wapangaji wa nyuma wote wapangaji wake wani wote wamamia mbele yule. Sawa?
Basi sawa.
Basi mama, jitahidi unipatie majibu mapema. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Nakupenda mama la mama Sakina Slay Queen. Kibebi changu hicho. Kitoto chembamba lakini treni inapita. Bye.
Okay, bye.
Mi yoyo.
Yaani hichi kizee sijui hata tunakipendea nini jamani.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee, ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara.
Kwa hiyo Rukaiya Kipini, unataka kuniambia kazi nilokutuma umeshindwa, si ndio?
Yaani kikweli Sudi, kazi yako imenishindwa. Yaani yule baba ameshindikanika. Nimeshindwa kabisa.
Sitaki kuamini kama ni kweli unaongea au umeenda huko umenogewa.
Ninogewe kipi? Kwa kitu gani? Sikiza nikwambie, mimi kazi yako imenishinda. Nimefanya kila njia, yaani nimetumia mbinu zote unavyojua, nimetumia ufundi wote, lakini yule baba kwa kweli hapana. Kwa hiyo cha kukushauri, wewe tafuta tu mtu mwingine. Kwa upande wangu nimenyanyua mikono juu, nimeshindwa.
Ushanogewa wewe. Nakuja hapo unaropoka kabisa. Domo kama shimo la choo.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye.
Niambie mdogo wangu, pacha wangu, nakuona. Lete maneno.
Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, karibu magengeni kwetu.
Nzomie. Mtoto mdogo, pesa ko. Yasmini Mikope, ninamiliki supermarket yangu ndogo. Niambie, kuna jipya?
Samahani, ngoja nikuulize. Hivi ukija kufungua biashara zako magengeni kwetu, utakuja na kigoma au matarumbeta?
Mdogo wangu, yaliyonikuta. Hey, yule baba sasa alivyocharuka. We Mikope, sitaki uje na matarumbeta hapa wala Kigoma. Na ukileta mganga aanze kupitia kwangu. Mganga wa kwangu mimi aanze kupitia kwake yeye. Ungekuwa kuweza? Kanichanganya, kanivuruga. Sasa hapa ninachojiuliza, nilete madufu ndo nilete mashehe na kuchinja mbuzi au si nje kuchinja ng'ombe? Lakini kuhusu swala la sherehe lazima pale. Mimi siwezi kufungua biashara kimya kimya. Watajuaje? Superstar kama mie, mtu mwenye brand yangu mjini, naanzaje kufungua biashara kimya kimya? Sio kweli.
Ubaba na matatizo huyu, kwa nini ashindwa kukuacha ufanye mambo yako kwa uhuru jamani? Hebu ngoja kwanza. Hivi hii supermarket yako ndogo utaifunga au vipi?
Naanzaje kuifunga? Yaani hii unavyoiona imesimama kama ilivyo, na kule magengeni naingia lele lele. Hapa nabaki mme wangu, magengeni na kuwepo mie. Yaani kizungumzia mtoto mdogo pesa nyingi na maanisha sio kwamba na act. Au unaonaje?
Sawa dada yangu, mimi nimekuelewa. Haya, karibu magengeni kwetu.
Unavyoniona. Yaani afu nakuona kama kidogo na wewe upo kwenye mfumo wangu hivi, kama ndo vitu vyangu. Hey, naona utakuwa makope kope makope makope madogo. Na wewe unaonaje?
Hata hujakosea dada yangu. Basi sawa dada, ngoja tu mimi nikuache.
Haya udogo wangu.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bala genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, ila siku tu yale yale.
We bibi, mbona ueleweki? Mara huku mara huku vipi? What's wrong my man with you? What's wrong with way?
Wewe nani unaniuliza maswali ya Kishwaini haya?
Ha! Ha! Ji, aha, Kicheko na lana. Wewe unijui mimi? Kicheko, king wa mtaa, unijui?
Nyo! Wewe mbona unataka kufa mchana mchana? Wewe utaniweza mimi?
Ah, kuba babake. Unajua nyi watu wafupi mnatafutwa mpijwe, alafu kila nikikuangalia wewe, wewe sio Mtanzania, wewe unaonekana wewe Mkongo, wewe Mkongomani.
Mkongo baba yako mzazi.
Baba yako mwenyewe shangazi yako shamba huko shamba kusini, muone vile macho mabaya mweusi ti. Alafu wewe mtu mfupi na kuonaona tu na kuonaona tu unaniingilia katika kazi zangu. Nitakwenda kumchunguza ule bwana, alafu wewe nitakuja kukupiga.
Hizo misheni zako nazo kuingilia, hilo ni jukumu nimepewa na kiongozi wangu Narabuku Bey.
Ah, jamani jamani jamani, wewe unamchomokea Narabuku Bey, alafu Narabuku Bey namjua na watu wafupi, yule bwana mende, na sio kama hajakupeleka chooni, maskini ya Mungu, mtu mfupi wewe.
Wewe bwege kweli, nakula, natembea, naishi kwa ajili ya bosi wangu.
Alafu we mtu mfupi usichokijua, labda nikuibie siri. Mi kitambo nilikuwa naitwa Captain Kicheko. Osh bwana, osh osh, mi captain we, ni simu captain paka we.
Na ukapteni gani? Kapteni unavaa katakei we kapteni. Wewe mbona unakuwa mambo yako kama guruguja, ueleweki hata kidogo. Acha kuniumiza akili.
Sasa acha nikuoneshe mimi nani.
Eti ananitisha juu ya halmashauri kuu yangu ya Kiswahili hivyo.
Alo.
Wanangu wahamiaji, hapa kuna Mkongo anajifanya yeye Mtanzania. Hey, njoni mumkamate mumteke. Hey, haya sawa sawa sawa. Sasa wewe Mkongomani unaojifanya Mtanzania, kazi unayo. Na acha nikuoneshe kwa nini waliniita Captain Kicheko. Paka wewe.
Mmemuona huyu? Mmemuona? Anajifanya mjanja, mpuuzi huyu. Viatu vyangu viko wapi? Viatu vyangu bwana.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala, mbona utafunga biashara.
Eh, halo Narabuku Bei. Nipo mtaani kwako hapa. Haya, poa, nakusubiri.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bala genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu ya
We Sakina Slay Queen. Yaani hadi umefika nyumbani kwangu unajiaminia nini wewe? Utamweza mke wangu akianzisha barakati yake?
Sasa niogope nini? Yaani mimi utofauti wangu wa mimi na yeye, yeye kawekwa ndani, mimi sijawekwa ndani basi.
We Sakina wewe. We Sakina wewe. Angalia mke wangu kama kitembo kidogo kimenenepeana. Yaani kuanzia huku juu kimejaa, chini kidogo kimeenda hivi, angalia kikikukalia kile. Hatari. Haya, hebu niambie, mbona winja winja wangu simu nyingi? Kuna jambo gani?
Nimekuja kukupa mrejesho wako kwa kazi ulionipa. Jasmine Mikopo ikasema hawezi kufunga biashara kimya kimya. Ni bora aweke matarumbeta au Kigoma basi.
Ah, ina maana onyo nilompatia pale magengeni hajaelewa yani. Kwa kwenye kichwa chake yanaloli matarumbeta vinaloli vigoma, si ndio? Na amesema hiyo biashara anataka kufungua lini?
Hajaniambia ni lini.
Huyu Jasmini mtoto mdogo, pesa nyingi, wakati pesa zenyewe ni vishiringi na visenti. Anataka kujifananisha yeye na Chief Goodlove, mtu mzito, meneja wake Pipi Jojo, alafu anataka kujifananisha na yeye eti ni mtoto mdogo mwendo wazimu huyo. Sasa sikiliza, asante kwa taarifa, mimi hilo nitalishughulikia. Mama wewe nenda. Asante kwa taarifa.
Sawa, uja nimisi. Narabuku Bei, uja nisikia au?
Naam.
Nakuuliza uja nimisi?
Kukumisi mama, nimekumisi. Sema viwanja ambavyo umekuja mama, hivi ni viwanja vya Wajerumani. Ukitia mguu kwa makini, la sivyo unalipukiwa. Namaanisha maeneo ya mama ni mabovu. Mke wangu muda wote hapa akionekana, akikuona tayari inakuwa nuksi, inakuwa zeshen, na mimi masuala ya zeshen sipendi. Kushusha utu wangu una wazifa kwenye mtaa huu.
Hamna bwana, mimi siunuki, nimekumisi mwenzio.
Ah, Sakina mama. Najua umenimisa lakini hebu nenda afu nenda mama, we nenda. Kuna harakati moja nataka kuiwahi nikaichape chap chap, alafu tutawasiliana mama. Si hata kesho nao ni siku.
Basi sawa.
Umenielewa eh?
Ndio nimekuelewa.
Ah, Sakina Slay Queen beautiful. Alidodo. Huyu Jasmine Mikope na mwonya, lakini asikii, anataka kutambua. Upande wangu wa pili uko wapi? Nimuonyeshe live live kenge huyu. Sasa nitamjuza ambavyo hajawahi kujuzwa. Mwenda wazimu huyu Jasmine Mikope ni mtoto mdogo, na kwangu bado asumbui, kenge tu. Tutaona sasa kama atafungua kama tarumbeta au atafungua kwa msiba. Mimi huyo Siku hizi wananiita bei. Niite bei.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale,